Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa sallallahu alaihi wa ala alihi washabihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu na wale wapenzi wa chaneli hii ya Imamu Mohamed Malina, leo nawaletea mada inasema kumbe midomo pia inarogwa. Kumbe midomo pia inarogwa, na pia na ufumbuzi wa kufungua mdomo pia tutatoa katika mada hii. Leo tutafundisha watu wajue midomo inarogwa na athari ya mdomo kurogwa ni madhara yake ni makubwa sana. Yaani mtu aliyerogwa mdomo madhara yake ni makubwa sana katika maisha yake. Cha kwanza kabisa ambacho atakuwa amefeli huyu mtu aliyerogwa mdomo, atakuwa kila akisema jambo lake watu hawawezi kumsikiliza, na watu watamsikiliza lakini hawawezi kumuitikia. Yaani kila jambo utakalo ukifanya, maadamu umelisemea tu wewe, basi haliwezi likawa na mafanikio. Dalili ya mtu aliyerogwa mdomo, madhara ni makubwa sana, watu hawajajua. Ndio maana nimeona nilete mada hii niwafundishe watu wajue na namna gani ya kujifungua, namna gani utajifungua mdomo, nitakufundisha biidhnillah. Kwa hiyo Muislamu usipuuzie mambo haya, yapo midomo inarogwa sana. Ukisharogwa mdomo, ina maana hata kama una ndugu yako unamhitajia akusaidie, akupe pesa, ukishasema tu wewe naomba hiki, mdomo wako ukishahusika katika kusema, tayari utafeli. Hawezi kukupa. Utaona hata simu amekukatia, utaona tena apokee simu yako, lakini mdomo umerogwa. Mdomo ni kitu muhimu kabisa. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akituhusia sana, baada ya mtoto kuzaliwa lazima afanyiwe hakika. Baada ya hakika, huyu mtoto huyu alambishwe vitu vitamu. Lakini siku ya kwanza tu ya kuzaliwa mtoto anatakiwa alambishwe vitu vitamu. Ni kitu muhimu. Unaona kuna hakika, alafu kuna mtoto kunyolewa nywele, kuna mtoto kuitwa jina katika siku ya saba. Lakini katika siku ya kwanza ya kuzaliwa tu mtoto anatakiwa alambishwe vitu vitamu. Alambishwe vitu vitamu. Bi maana unaweza kumlambisha asali, kumlambisha tende. Mtume salama akitafuna mdomo wake, akitafuna katika mdomo wake, akiwatemea watoto wadogo. Lakini mdomo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ulikuwa na sharafu. Lakini leo midomo yetu ina maradhi mengi. Kwa hiyo kwa sababu sisi tuna maradhi mengi, ni vizuri uchukue tu ile tende umwekee mdomoni mtoto alambe lambe, au uchukue asali mtoto alambe lambe. Hekima yake ni nini? Hekima yake ni kwamba ule mdomo utakuwa unahifadhi kwanza. Baada ya kuwa unahifadhi, bi maana hauwezi ukaroga ule mdomo, kwa sababu kwanza mtoto mwenyewe amepatikana kwa dua. Allahumma janibina shaitan, bismillah, Allahumma janibina shaitan wa janibi shaitan ma razaqtana. Umeisoma dua ya jimai kabla ya kitendo, na Mtume sasa anasema mwenye kusoma dua hiyo mtoto akizaliwa hawezi kudhurika na shetani abadan. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo bado mmempata mtoto kwa dua na amefata sunna. Wengi tumeziacha sunna, ndio maana midomo imerogwa. Tumeziacha sunna. Yaani mtoto anazaliwa arambishi vitu vitamu. Huyu mtoto huyu siku ya saba yenyewe afanyiwe hakika, afanyiwi, anyolewi nywele kwa wakati. Huyu mtoto haitwi jina siku ya saba, haitwi majina mazuri. Kwa hiyo unakuta midomo inakuwa imekwisha inarogwa, ni rahisi na wachawi waweze kukuroga akakuachia mdomo. Yaani wewe ambaye una kasoro katika mwili wako, unaumwa, una maradhi ya kichawi, lazima na mdomo wako umefungwa. Na huu ni uzoefu ambao Allah kishatuonyesha baada ya kufanya kazi hizi, kazi za tiba hizi. Tunahudumia watu mbalimbali mbalimbali, maarifa yanazidi kuongezeka kila siku kwa sababu ya watu wengi tunaowahudumia. Tena wengine kwa njia ya simu ukimhudumia, tukimwambia shika mdomo, soma dua hii na kusomea dua hii, shika mdomo, lazima ateme. Yaani mtu aliyefungwa mdomo Nikikuelekeza kujifungua, ukifanya jambo, ukisoma dua hiyo ya kujifungua, wallahi utashangaa, utaona lazima utapata maumivu makali mdomoni, alafu lazima utatema. Tayari utakuwa umeshafunguka mdomo. Mdomo ni kitu muhimu kabisa, kwa sababu huwezi ukaomba kitu bila kutumia mdomo, haiwezekani. Haiwezekani. Na wewe baba wa familia, watu wengi wamekosa sauti kwa watoto wao, midomo ishafungwa, midomo yao haina athari, yani akizungumza watoto hawawezi kumsikiliza. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni muhimu kabisa tufikishe elimu hii. Elimu hii ni muhimu kabisa Muislamu. Ndio maana mimi nasema lazima ufanye mwenyewe, lazima turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wengi sana tumewategemea watu, tumemwacha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umemtegemea shekhe wako, shekhe naye ana madhaifu kibao ambayo shekhe tena yeye bora hata wewe muumini. Yaani wewe unaweza kuwa wewe ukawa ni bora kuliko huyo shekhe ambaye umemwaminia, umemtegemea sana. Na mashekhe wameona bora wategemewe wao. Yaani kuna watu wametengeneza mazingira ya wao kutegemewa kwamba wao ndio wanaweza mambo haya. Hapana, sio hivyo. Ndio utaona wewe wenzetu wa upande wa pili akipata jambo anaanza kujifanyia mwenyewe, hata kama atakwenda kwa kiongozi wake wa dini, lakini yeye amekwishaanza kujifanyia mwenyewe. Waislamu hatuko hivyo. Muislamu ukipata shida unataka kumpigie shehe wako akutazamie. Shehe yako mara shehe nitazamie, nataka kufanya jambo hili, nitazamie litakuwa hivi. Mambo ya hovyo, mambo ya kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umemwacha Allah Subhanahu wa Ta'ala, umeaminia shekhe wako. Shekhe mwenyewe naye hajui kama anavyoaminiwa yeye, anavyotegemewa wewe, na anapata dhambi. Wewe na yeye wote mmefeli. Kwa hiyo ndugu zangu, jaribu kufanya, mimi nawafundisha mjaribu kufanya wenyewe. Waislamu tuepukane na tabia ya kuwategemea watu. Man yatawakkali ala Allah fa huwa hasibuhu. Mwenye kumtegemea Allah, Allah atamtosha. Alafu sisi ndio tuna Qur'an. Qur'an ambayo Allah amesema kitabu anzalnahu ilayka mubarak liyadabbaru ayatihi. Kitabu ambacho kimeanasema kimeteremshwa kwako wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiki kitabu liyadabbaru ayati mubarak, nasema ni chenye baraka, kimebarikiwa. Sasa kama Qur'ani imebarikiwa, Mungu mwenyewe amesema hiki kitabu hichi kina baraka, kwa nini sisi hatukifaidi? Kama Allah kishatuambia kitabu kina baraka, wenzetu wa upande wa pili wanatuogopa sana kwa hii Qur'an. Nakwambia ati kwa sisi tunahudumia watu wengi wa upande wa pili, wengi wamepita katika mavyumba yao ya ibada, wameombewa sana, lakini bado hawajapata mafanikio. Lakini anakuja anakwambia kuna mtu ameniambia nikienda kwa shehe tatizo langu litakwisha. Takbir, takbir. Sasa wewe unataka Mungu lazima tumtukuze, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio akatushushia Qur'ani yenye baraka, lakini tumeiacha Qur'ani, tumeikimbia kabisa. Watu tumeikimbia Qur'ani, tumehamia kwenye madawa, tumeiacha Qur'ani. Allah anatutazama hivi, hawa waja wangu hawa. Kama Qur'ani hii anasema afala yatadabbaruna alquran am ala qulubi akfaluha. Allah anasema hawa Waislamu hawa hawaitadabburi, hawatadabburi Qur'ani hawa, hawaizingatii, hawaitumii, hawaiamini hawa. Am ala qulubi akfaluha, je, katika vinyoyo zao kuna makufuri hawa? Yani Mungu anatushangaa, anatushangaa. Qur'ani hii ameishusha ili kusudi itusaidie sisi, sawa, katika hali yoyote. Yani Qur'ani ukiaminia itakusaidia wewe katika hali yoyote ile, hali ya ulinzi, hali ya kila kitu. Allah anasema wa idha qara'ta al-Qur'an, utakapoisoma Qur'an, utakaposoma, ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirah hijaban mastura, kwamba ukisoma Qur'ani ja'alna bainaka, itajalia baina yako wewe, wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirah, na baina ya wale ambao hawaamini akhira, bi maana washirikina wa wasiokubali Allah yupo, wasiokubali kuna siku ya kiyama, washirikina hawa, wachawi hawa, majini wachawi hawa, viumbe wote ambao wako kwa shetani, bi maana hawajui kuna maisha mengine ya akhera. Sasa Allah anasema itajalia baina yako na baina ya wale wasioamini akhera hijaban mastura, kiziwizi cha stara, bi maana Allah atakuhifadhi, atakupa stara, kwa sababu Qur'ani umeiaminia, umeitegemea. Qur'ani ambayo ukisoma asubuhi tu Allah amekuhifadhi na shari zote za mfumo wa shetani na shari zote za kidunia. Asubuhi tu usome surati al-Falaq basi, surati an-Nas. Mwingine ukimwambia umehifadhi, umesoma madrasa ndio, hasa watu wa pwani bwana, umesoma madrasa, sema ndio. Sura gani unayo? Sheikh, mimi na sura fupi fupi tu. Mimi bana surati al-Fatiha, surati an-Nas, surati al-Ikhlas.
Sura anaona hizo ni sura fupi fupi kwamba kwake yani ni kama hazina kazi. Anadhani mpaka yule shekhe aliyesoma masura marefu marefu huyo ndiye ana Qur'ani. Hapana, Qur'ani hizi ni fupi lakini uzito wake ni mkubwa, faida yake yani si nisomee lugha gani mnielewe. Yani umuhimu wake ni mkubwa kuliko unavyodhani kwamba ni fupi tu. Hii Suratul Falaq fupi tu, Suratul Nas fupi, Suratul Ikhlas tu. Anakuambia Muislamu, Sheikh mimi na Ikhlas tu. Ha, Suratul Ikhlas Mtume sallallahu alayhi wasallam theluthi ya Qur'an. Wewe unaona ni kitu kidogo hicho. Ukisoma mara tatu, yani sawa umesoma msafu mzima. Hivyo unataka nini? Alafu unaona eti una kitu kidogo. Kwa hiyo tuitumie Qur'ani ili Allah atupe hijabu ya stara, hijaban mastura. Tuitumie Qur'ani kwa faida, ndugu zangu Waislamu. Turudi kwenye Qur'ani. Hebu tuacheni vitu vingi. Tunapoenda kwenye vitu vingine, basi tunawapa nguvu wale wa upande wa pili, inaonekana kama sisi hatuwezi. Wakati unaona yeye anatumia tu, anaweza kutumia akasimama akazungumza maandiko yake tu na akayaaminia. Lakini leo sisi Qur'ani tumeiacha kabisa. Allah tuongoze pia na waongoze hao mashekha ambao pia sasa Qur'ani wanaiacha, wamekimbia sana kwenye dawa. Unajua ni maisha ya dunia tu ndio yanafanya watu sasa tunakimbizana katika kuitafuta riziki, lakini tunakosea sana. Qur'ani tunapoiona ni ya ziada sana, haiwezi kuweza mpaka tuiwekee na dawa. Tunakosea sana. Allah tuongoze sote, wote tunakosea, ndio maumbile, alikamalu lillah. Kwa ndugu zangu Waislamu, moja kwa moja nende nifundishe namna gani ya kufungua mdomo, na ili uhakikishe mdomo wako ni mzima au umerogwa, fanya njia hii. Shika utosini kwako, alafu kisha ushike mdomo, ushike taya. Yaani unashika utosi hivi, alafu unashika taya. Unaweza ukaachama, alafu ukabana, ukazibana taya hivi, alafu ukasoma soma Ayatul Kursi mwenyewe. Soma Ayatul Kursi. Ukiona ukiachama uweze kuzisoma vizuri, unaweza ukashika tu, ukashika taya hizi, alafu ukasoma Ayatul Kursi. Soma saba tu, saba tu kwa idhini ya Allah. Kitafunguka hicho kitu kilicho mdomoni, lazima utatema. Na wakati unasoma uwe na chombo cha kutema. Naanza kukupeni faida hiyo. Lazima tufundishane juu ya hii Qur'ani. Mimi kazi yangu ni kutafuta fadhila za Allah. Najua mkielimika watu mkifanya hii mkafunguka, malipo ni makubwa kabisa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema miongoni mwa sadaka ya muhimu kabisa ambayo inakubalika, ambayo ina daraja kubwa, kumwezesha mtu akapata afya. Yaani wewe ikawa sababu mtu alikuwa na shida, alafu ile shida ikamuondoka kwa sababu umemwelekeza kwenye sunna, umemwelekeza kwenye maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na akazingatia na akakaa sawa. Kwa hiyo mimi natafuta fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jishike mdomo, soma Ayatul Kursi 7. Wallahi lazima utashangaa, 7 tu bana. Qur'ani basi tu sisi wenyewe tu 7 tunakwambia. Soma Ayatul Kursi 7, utafunguka mdomo wako na utaona wale watu ulikuwa ukiwaomba pesa wanakunyima. Jaribu kuzungumza nao, utashangaa maneno yao yatakuwa mazuri na lazima watakutekelezea. Na utaona kwenye jamii utaanza kuzungumza vitu vinakubalika. Kuna watu bana, hata wazazi kabisa kwenye familia zao hawawezi kusema kitu. Akisema tu watoto wamekuwa wakali, watoto hawazingatii maamrisho yake, lakini kwa sababu midomo imerogwa, utake usitake. Sisi tunakutana na watu wa sampuli mbalimbali kila siku, watu wanajaa nyumbani, unasomea watu mbalimbali, maarifa yanaongezeka. Yaani kazi ya dua hii namna gani unadili na watu na umemtawakali Allah na Allah ameamua kukupa kitu. Yaani Allah anakupa kulingana na wewe mwenyewe ulivyo. Sio kwamba wewe umemaliza mavitabu yote umerundika kwamba ndio unaweza kujua. Yaani hapa kwenye dua ni ikhlasu, tuna mjinsi Allah mwenyewe amekadiria akupe. Watu wengine wanadhani kwa sababu ni shehe mkubwa sana, huyu ndiye anaweza kumaliza matatizo yangu. Hapana kabisa. Acheni mawazo hayo Muislamu, fanya, jitahidi wewe mwenyewe na jiaminie kwamba unaweza ukafanya. Nakuombeni sana msubscribe channel yetu, na kukiwa na shida yote baada ya dua, hebu kama ukipata shida yote hebu jaribu kunipigia. Lakini wengi wana hofu tu. Nipata mwingine anasema sasa shehe, juzi hapo nimemsomea mtu yuko Omani hapa Uarabuni, anasema sasa shehe, hao mashetani wakipanda hao itakuwaje? Nikamwambia mimi siwezi kukusomea dua shetani akapanda. Yaani sisi Waislamu udhaifu wetu tunakwambia ati. Yaani wewe unamsomea mtu afu naruhusu shetani anapanda kichwani. Yaani kuna kwenda kuwafundisha namna gani unaweza ukasoma ukafanya kipi ukifanye shetani asipande katika mwili wa mgonjwa. Rahisi kabisa kabisa kutumia Qur'ani tu basi tu watu basi tu basi. Allah tuongoze sana, turudi katika Qur'ani, na hiyo sababu ya kupata manufaa na kuishi maisha mazuri fi dunia wa fil akhirah.
Wa ma alaina ila albalaghul mubin. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.